Kwani niliweka wapi? Yaani kwa hii nyumba ni kama vitu zinameanga miguu. Huwezi weka kitu mahali na uipate. Ah! Kamonya.
Yo.
Ulinionea ile kitabu ya records ya Maritati?
Hapana, sijaona.
Ah, hakuna kitu unaonanga wewe.
God have mercy upon us.
Cha. Aki, unaweza kumbuka ile siku ulipatiwa mbegu? Aki jamani, nimetafuta hiyo kitabu mahali nilimaki ile siku ulipewa mbegu, sioni aki. Unaweza kumbuka? Ah, Maritati sitaki mchezo. Shughuli. Sasa kama wewe ukumbuki, mimi una expect aje nikumbuke ile siku ulipatiwa mbegu? Okay, sawa, naelewa kuna wakati mwingine inaweza kukua mbaya mpaka usitake kukumbuka, lakini unataka kuniambia hauna kumbukumbu yoyote kabisa ya ile siku ulipatiwa mbegu? Maritati, si ni wewe naongelesha shughuli. Kwenda huko ng'ombe hii.
Awinja! Awinja! Mbona tunakuita na huitiki?
Ona hata hujajitayarisha.
Kimwona ni kama tu mtaenda mniache yake.
Kwa nini?
Niko na stress.
Nini tena?
Si unajua Maritati yako karibu kujifungua. Shida ni sijui ni lini. Na unajua huwezi achia ng'ombe iko karibu kujifungua mtu yoyote tu. Ng'ombe inajifungua inatakanga mtu anakaa hapo mpaka saa zingine itaangusha muriko placenta. Kwa sababu kama sio hivyo nini umbwa inaweza kuuma ng'ombe ama hata ng'ombe yenyewe ikule hiyo placenta. Na mnajua hiyo ni kitu itanipunguzia idadi ya maziwa ama hata ikaushe kabisa.
Kwa nini ukumbuki ile wakati ng'ombe yako ilipatiwa mbegu? Si mimi nakumbuka vizuri sana, hiyo ni ile time ulisema hautakuwa kwa chama ya Rose kwa sababu unapeleka ng'ombe yako ipewe mbegu. Na nikikumbuka vizuri ilikuwa ni kama around March.
Haiwezi kukua March. But si ile wakati tulienda kufumania mzee wako na Jennifer wewe. Hiyo si ilikuwa tarehe 17 saa 3:30 asubuhi. Ah, Kamonya, umepata kitabu?
Sijapata kitabu lakini nimepata mtu mwenye anaweza kusaidia.
Sasa anatusaidia aje? Kwani alikuwa mbegu ikipeanwa?
Habari zenu?
Tutasiweza.
Naitwa Duncan, mimi ni daktari wa wanyama, yani vet. Nimeambiwa ng'ombe yenu iko na shida.
Wewe, hii ng'ombe haina shida. Ng'ombe yangu ni mimba tu iko na. Ile shida iko ni hatukumbuki ile siku mbegu ilipeanwa.
Ah, haya kidogo tu.
Pole.
Kidogo kidogo kidogo. Ah. Hii haina mimba.
Ati? Wewe unamaanisha nini haina mimba na mimi nilikuwa hapo ikipewa mbegu? Unamaanisha nini haina mimba ila hali nimewacha shughuli zangu zote ndio niweze kushughulikia Maritati inipatie mtoto na maziwa. Unamaanisha nini haina mimba wewe?
3 weeks after kupewa mbegu ilikuwa bado inapandia ng'ombe zingine.
Hey, ilikuwa inapandilia ng'ombe zingine lakini nikajiambia hii ni kitu iko kwa ukoo.
Ndio maana mimi hupenda kutumia Ndume app kama vet.
Ndume app?
Hiyo ni gani?
Ndio app tunatumia sisi kama mavet. Inatusaidia sahi ku keep records. For example, nikipea ng'ombe yako mbegu, naweka hiyo record kwa Ndume app. Ina store vizuri, safe. Hii mambo ya karari, unakumbuka venye tulikuwa tunawaandikia receipt?
Hata usinikumbushe, si mimi hiyo ndio kitu imenifanyikia. Mahali tuliandika nimetafuta hiyo kitabu siipati.
Lakini kwa hii app records hazipotei, na uzuri ni itakuonyesha hata wewe message. Nikiweka tu hivi na kutumia wewe message. Na inakuonyesha ni ndume gani imepeana hiyo mimba. Alafu itakuwa inakupea notifications. After 3 months inakwambia confirm kama mbegu kweli ilishika.
Wewe, kwani kuna vile inaweza kosa kushika?
Si huyu haijashika. Ndio maana nakwambia hii Ndume app inanisaidia sana as a veterinary. Hadi mimi nashangaa vet mwenye atumii Ndume app anakosa sana.
Kwa hivyo unaniambia mimi kama mkulima ni muhimu sana nikuwe na ule vet ambaye yako na Ndume app.
Mzuri sana. Hata communication yenu inakuwa efficient.
Afadhali hivyo tumekuja hapa. Tunaona tumejifunza kitu.
Utanilipa?
Ah, Sana.
Na hii Ndume app inakaa ni nzuri. Unaona na keep records, venye Awinja na keep records za udaku za watu.
Hapo hujakosea.
Umesema ukweli.
Ewe, unaona huyu anasema hiyo mambo yangu ati ya kukeep records za udaku za watu kwa sababu alipigwa na kuni kwa sababu bwana yake. Ah,
Kidogo, kidogo, kidogo.
Ah, mwache aongee mtoke.
Bwanake alikuwa anamnunulia manyama na masoda.
Many unbearable hours later.
Nini?
Nikupeleke mahali.
Wapi?
Ni surprise.
Aya, nitoe.
Oh, ngoja nikusaidie. Ah.
Twende basi.
Unaacha mtungi?
Ah, hii nachua nyumbani.
Oh, oh la la.
Eh.
Alright. Uko sawa?
Sawa.
Eh?
Eh.
Ah.
Karibu.
Hey, ni kusuri, kusuri.
Karibu kwa White House yangu.
Wewe wacha, hii ni Brown House. Ah, na uliandaa saa ngapi?
Mimi huwa nimejipanga.
Napenda mipangilio yako.
Because,
Asante. Oh, asante sana kwa kuniandalia buffet.
So
Kabla hujafungua. Kes, kes, kes. Noko, noko.
who is there?
Chicken, nyama, mboka. Hii ni ice cream. Nimekupata. Wacha niangalie. Au mboka. Mboka ingine. Ah, mboka ingine tena. Mboka ingine. Mboka ine na ukali moja.
Si mboga tu, mboga special.
Lakini sasa mbona upike mboka zote same?
Managu cream, saga fry. Managu fry, alafu saga cream.
Okay.
Tunawe?
Okay. Asante.
Oh, sorry. Acha ulete kitambaa.
Ai.
Hii ni kitambaa.
Ninawisha.
Ushanawa, umesahau?
Ya baada ya kukula.
We!
Sijai kula saga na managu tamu hivyo. Haki umepika aje mboga?
Shida si upishi. Mbegu yake ya managu na saga.
Haki nionyeshe mahali umepata hiyo mbegu mpaka unionyeshe mwana.
Unataka kuiona?
Eh.
Sasa twende.
Sai. Twende. Twende, twende sai sai. Ah, ngoja. Na hiyo ugali utaikula bila mboga? Si unifungie niende nikiumauma.
Twende, twende tutarudi.
Twende tarudi. Na twende basi. Twende. Ah.
Hello.
Mambo.
Nimerudi.
Asante.
Habari.
Mzuri sana.
Na leo nimekuletea mrembo.
Ah, wewe wacha.
Asante sana. Karibu kwenye Tupande by One Acre Fund.
Asante. Nataka unipatie zile mboga ulimpatia.
Hapa tunauza mbegu, hatuuzi mboga.
Sasa mimi nataka pia mimi unipatie hiyo mbegu ya managu na saga niende nipande yangu.
All right.
Hey, oh.
We've got you covered.
Ah, mzuri.
Nutrients yake iko na vitamins, iko na calcium, iko na iron.
Ehe. Ah, iko na hizo zote.
Hizi mboga zinachukua muda kidogo sana. 4 weeks baada ya kupanda ushaanza kutumia.
4 weeks.
Pia zinanawiri kwenye hali ya kiangazi na pia kwenye hali ya mvua nyingi.
Na ni cheap.
Tupande by One Acre Fund wako na mradi ambapo wanatoa 40%
40% discount.
off.
Kwani mnapeana bure?
Na hata kama una pesa ukiregister nao unaweza kulipa mdogo mdogo.
Kule mashinani kuna agents wetu ambao kazi yao ni kufanya registration ya wakulima wengine wapya. Na wakishafanya malipo ya 10%, wanakuja kwenye duka, wanachukua mbegu, wanaenda wanapanda.
Ah, basi wacha basi nianze kulipa polepole yangu saa hii. Sitaki pesa.
Tunachukua pesa lakini unalipa kwenye simu.
Eh. Oh, unanilipia?
Acha mimi nimlipie.
Ah, nitakuja kukupikia story next time.
Tamrudisha.
Ah, wewe kwani siwezi jileta?
Kocha kwa chako nichukue Mercedes.
Ah.
Twende.
Tunaenda wapi?
Tunarudi kwangu.
Ai, hapana, mimi nataka kukimbia kwangu nitangulie bwanangu nimpikie kabla hajafika.
Umeolewa?
Eh.
Hii sherehe yote nimekupigisha na malapu zote nimekuzungusha.
Umeolewa?
Kwani huko unanipikisha sherehe kinduku?
Nafanana na ndugu yako.
Wakamwacha akiwa
Ese, mimi nisumbukane nijinyime ndiko endi musumba nyanga nange kabango mwana tafuta msichana alafu wewe nita kumborano umeolewa umbuku na unanichukua aje?
Kwani umetumia pesa ngapi huko kwa masherehe nipikie bwanangu akulipe? She.